Katika maziwa nataka tuelewane kwamba kabisa katika mwili wa mwanadamu kuna kitu tunaita enzymes. Enzymes, kwa mfano ile enzyme ama tunaita namna gani? Wacha niite enzyme hivyo tu mtafahamu vizuri. Katika mdomo kuna chakula kinakuwa digested hapo. Kwa mfano kuna chapati, kuna mandazi, mua, na mua hapana. Starch, carbohydrate, hata mua iko.
Githeri.
Githeri. Sasa zinakuwa digested kwa mdomo.
Eh,
Katika mdomo wako kuna chemical mbili. Ya kwanza inaitwa sublingual lipase na ya pili inaitwa saliva amylase. Kazi hizi vitu mbili ni gani? Kitu ambacho tunaita sublingual lipase kiko hapa. Inatumika kudigest, ni enzyme inatumika kudigest kitu tunaita fat ama mafuta. Inatumika kudigest mafuta. Hiyo nayo inaitwa saliva amylase. Saliva kwa wale walisoma primary tuliambiwa ni saliva, si ndio? Sasa inaitwa saliva amylase, ina digest kitu tunaita carbohydrate. Mdomo wako iende kwa tumbo inakuwa tayari imekuwa digested. Ndio maana unaambiwa usiage chakula kwenye mdomo wako vyema. Ikienda kwa mwili wako inaenda tu kufanya kazi, inaenda tu inakuwa circulated kwa mwili into glucose, inakuwa circulated. Sasa pale kwa mdomo wako ndio nimekuonyesha enzyme inayo enzyme type mbili zinazo digest maziwa katika mwili wako. Enzyme ya kwanza inaitwa lactase. Lactase ni enzyme ya kwanza inayo digest maziwa. Sasa hapa ndipo naelezea hatari ya kutumia maziwa kwa watu wakubwa kama sisi. Lactase na rennin ni chemical. Ukitaka andika, enda kwa Google uta search utaona hiyo mambo. Lactase na rennin ni chemicals zinazo digest maziwa katika mwili wako. Sasa hizi chemicals zinakuwa temporary katika mwili wako, zinaisha, zinapatikana kuanzia mtoto kuzaliwa mpaka mwaka wa 6. Ndio mfano watoto wadogo, hata Biblia inasema kitabu kinaitwa Petero wa kwanza 2:2 inasema maziwa ni ya wakina nani?
Watoto.
Inasema maziwa ni ya wazee, si ndio? Inasema maziwa ni ya watoto. Sasa inasema maziwa ni ya watoto. Sasa katika mwaka wa 6 rennin na lactase hapo ndipo zinaisha. Ndio mtoto kuna meno anayomea hapo katikati, lakini akifika mwaka wa 6, kuanzia mwaka wa 3 mpaka 6 meno yanaanza kung'oka, na tunaita milk teeth, si ndio? Ndipo utakubaliana nami kwamba hayo meno yanaisha yote, yanaanza mengine upya. Kwa hivyo hizo chemicals ambazo ndizo zinashikilia meno na zinatumika kudigest milk zinakuwa zimeisha. Sasa wewe mtu mzima unapotumia maziwa inaenda inatoa kitu tunaita calcium katika bones zako, inakuja kusaidia kudigest hiyo maziwa. Na ikitumia kudigest maziwa hiyo maziwa, final product yake inakuwa hydrochloric acid. Inajaza kwa mwili wako, inatumia zile minerals. Hiyo ni hatari ya kwanza ya maziwa. Hatari ya pili ya maziwa, katika wale ambao wamesoma walikuwa wanachunguza hiyo sayansi, kuna kitu tunaita the natural habitat. Natural habitat, kwa mfano wewe sasa ni kukupeleka kwa maji utaishi kwa miaka 5, si ndio?
Hapana.
Hauwezi kuishi hata masaa 5 ukiwa kwa maji ndani, si ndio? Samaki nikimleta kwa hii nyumba atalala wiki? Hawezi, atakufa. Kwa hivyo hapo na mahali yake ambapo anakaa sana. Pia bakteria zinazosababisha magonjwa, maana pale shuleni tuliambiwa kitu cha kwanza, tuliambiwa germs causes diseases, lakini ni uongo. What causes diseases katika mwili wako ni bacteria. Sasa bacteria iko na natural habitat yake. Natural habitat yake ni sehemu mbili. Ya kwanza ni sehemu ambayo tunaita mucus. Mahali kuko na mucus, hiyo ndio makao ya bacteria, sehemu ya kwanza. Ya pili ni blood. Kwa mfano ukienda kupimwa HIV, unaendanga unapimwa na kamera, unaambiwa uko na HIV type E, si ndio? Unaenda unatolewa nini? Unatolewa damu. Ukienda kupimwa bakteria pale hospitalini, unaenda unatolewa kiatu kinapimwa. Unaambiwa uende msala, si ndio? Unaambiwa uende msalani. Na feces za mwanadamu ziko na Mucus, a part of mucus katika sehemu yake, na ukitaka utachunguza utaona, si ndio? Kwa wale ambao wamechunguza, ukienda hospitalini hauwezi kuenda kupimwa hiki uambiwe toa hii, toa hii nguo tukate tukupime nayo ugonjwa. Unapimwa blood ama sehemu ambayo iko na mucus, na feces za mwanadamu ziko na feces za mwanadamu ziko na kitu tunaita mucus. Sasa katika maziwa nayo ile cream yake, nani anajua? Si maziwa iko na cream tuita kirimo, iko na cream yake. Sasa ile cream ya maziwa na tumeona inakuwa mucus, inakuanga mucus ile cream ya maziwa ile inakuwa makao ya bakteria ambayo inasababisha magonjwa katika mwili wetu. Na ndio maana utapata watu wengi wanaotumia maziwa immunity zao ziko weak, na ni kugonjeka, kugonjeka, kugonjeka. Ya pili ni kitu tunaita meat, nyama.